Kama umewahi kuokoka na ukasema kuanzia sasa mimi nakuwa serious na mambo ya Mungu, lakini ikawa ni muda mfupi tu baadaye tena hali ikakurudia ile ile ya awali. Unakunywa pombe na unashindwa kuiacha. Unatamani uache mambo ya uzinzi lakini unashindwa kuacha. Hii video ni ya kwako. Kwa wewe ambao unapenda kazi ya Mungu, unaweza ukashiriki na mimi kwa kuishare video hii ili kumsaidia mtu mmoja ambaye anasumbuliwa na hii roho ya ulevi, roho ya kushindwa kukaa kwenye wokovu, roho ya kuwaka tamaa ya mwili. Natambulika kwa jina la Philipo Mbasha, nabii wa ndoto. Kuna hizi tabia hauwezi kuzishinda kwa kufunga na kuomba. Ndio maana utamaliza maombi lakini utakuta bado shida iko pale pale. Tabia ya kwanza ni tabia ya uzinzi. Yaani unaweza ukasema kabisa kuanzia sasa sitaki tena kuzini, na ukafanya maombi ya kufunga kabisa, ila unapomaliza tu mfungo wako unakuta tena baada ya kufuturu chakula ukafuturu uzinzi. Au unakuta kuna majira unakunywa pombe, au ni mwanao au ni ndugu yako anakunywa pombe, unamkuta kabisa akikaa hivi majira ambayo hajanywa pombe, unamwona kabisa anajutia, anasema mimi siwezi tena kunywa pombe, siwezi tena kushiriki pombe. Ila ukiondoka kidogo unashangaa tena amelewa. Na muda mwingine ukimwambia anakuambia kabisa hii hali sio kwamba mimi napenda. Sasa mtu huyo huwezi ukamfungua kwa kufunga na kuomba. Amini ninachokwambia. Na ukitaka kumfungua mtu huyo, kuna haya mambo ambayo nitayafundisha yatakusaidia sana. Mtu ambaye ana roho ya udokozi, mwizi, ukifunga na kuomba utatumia nguvu nyingi sana. Sio kwamba napinga kwamba kufunga hakuna nguvu ya kufungua. Naelewa hata maandiko yanasema mengineyo hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ila leo nakupa maarifa ya kusaidia, njia kamili ya kukufanya wewe uweze kutoka kwenye hiyo roho. Kitu cha kwanza ni kufahamu chanzo cha tatizo. Yaani tatizo lako wewe lilianzaanza vipi? Jua kutoka kwenye asili yake. Ukifanikiwa kujua asili ya tatizo, ni rahisi sana kuweza kutoka kwenye hiyo shida. Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 20 hadi 27. Angalia Biblia inavyosema kitu cha ajabu sana. Wakamleta kwake, hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa, akatokwa na mapovu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Baba yake anaendelea kusema, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Hapa kwa nini Yesu anauliza tatizo hili lilimwanza toka lini? Kwa Yesu anataka ajue kwanza chanzo cha tatizo kina muda gani kwenye maisha yake. Chanzo cha tatizo kilianzaanza vipi? Baba mtu akatolea maelekezo kwamba imekuwa mara nyingi akitupwa kwenye moto, akitupwa kwenye maji. Hayo ni maelekezo ya tatizo vile lilivyo, ili Yesu aweze kumsaidia amtenge na ile roho inayomuingizaga kwenye maji, amtenge na moto. Na hapa unadhani kwa nini Yesu anauliza swali hili kwa mtu wa kifafa? Ukisoma Biblia kote utagundua hakuna mahali Yesu aliuliza swali kama hili kujua chanzo cha tatizo. Hapa aliuliza kwa sababu ugonjwa huu wa kifafa unafanania na haya maisha ambayo ninayasema. Kwa mtu mwenye tatizo la kifafa, kuna majira ufahamu wake huwa unakaa sawa, anakuwa yuko vizuri, ila kuna majira kile kifafa kikimwijia anashindwa kujicontrol mwenyewe. Sasa ndivyo ilivyo huyu mtu mwenye kifafa. Inamaanisha kuna majira yuko vizuri, kuna majira huvutwa na ile roho ya kifafa. Na huyu mtu ambaye ana tamaa ya uzinzi, na yeye huwa roho hii kuna majira ikimwachia, yani anaweza akawa ameenda kukutana na mtu kimapenzi, wakati tamaa imewaka anaona tu kawaida, anafurahia, anaweza hata akalazimisha akabaka, ila baadaye akishakuwa ametulia dakika kadhaa anaanza kuwaza, oh, nimeshiriki na huyu mtu, isije nikawa nimepata HIV. Anaanza kuwaza mambo mengi, sasa kwa nini lakini nimefanya hivi? Kwa hiyo inakuwa ni kama kifafa. Kifafa kikimwacha mtu, mtu anapata ufahamu wake, anaanza kujiuliza kwa nini nilianguka chini, kwani hapa niko wapi? Na hivyo hivyo mlevi, roho ya ulevi ni kama kifafa. Akiwa amelewa huyu mtu anakuwa under control, lakini akiwa na ufahamu wake tu mwenyewe binafsi, huyu mtu huwaza mengi sana, huwaza maendeleo, huwaza kuacha ile tabia. Sasa ili uweze kumsaidia mtu mwenye shida hii au changamoto hii, sio kwa kuomba tu, sio kwa kufunga tu, fahamu kwanza asili ya tatizo lake, kwa sababu inawezekana kile kitu kinamwendesha kinatoka kwenye asili ya babu yake, asili ya bibi yake, asili ya familia, asili ya ukoo. Ukishajua asili ya jambo, ni rahisi sana kulileta katika utimilifu wake. Ukiombea kitu usichokijua asili yake, utatumia nguvu kubwa sana, ila ukiwa unajua ni aina gani ya kitu gani unashughulikia, Ni rahisi sana kuweza kuvuka kwenye hilo eneo. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hichi ambacho nakielewa. Na kama yuko mtu nyumbani kwako amekuwa ni mlevi, hata kama ni mtoto wako, ni mume wako, mlevi ameshindikana, wewe chukua tu namba zangu za simu hizo, nitafute, alafu mimi nitakuelekeza nini cha kufanya. Nikiomba na wewe na ukaweka imani sawa na kile ninachokiamini au ninachokifundisha, huyo mtu lazima atabadilika. Amini katika Mungu nayemtumikia. Kitu cha pili, hichi kitu kina nguvu sana, na ukifanya vile ninavyokuelekeza kina matokeo makubwa sana ya kuondoa hii roho ambayo ina tabia ya kwenda inarudi. Umeamua kuokoka, yenyewe inakurudisha. Unaokoka wiki 3, unaanguka mwaka mzima. Itakusaidia sana. Kitu cha pili ni kutolea sadaka ya agano juu ya madhabahu. Nafahamu kwamba umeshatoa sadaka nyingi sana, nyingine paka za kujimaliza umeshatoa, ila hii sadaka kidogo ina utofauti, na utofauti wake nisikilize nikupe ufunuo wa neno la Mungu utaelewa. Na hii iko very special kwa ajili ya watu wanaosumbuliwa na tabia hiyo hiyo miaka nenda rudi. Tutaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Biblia inasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. 21 inasema, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani tena nchi baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Naomba niluke nisome sura ile ya 9 mstari wa 11 na 13. Na agano langu litathibitika nanyi, wala kila chenye uhai hakitafutwa tena kwa ajili ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Hapa Mungu anaweka agano na Nuhu. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano langu nitakalofanya na ninyi, kila kiumbe kilicho hai pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi naweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hapa nikuelezee uelewe. Nuhu anatoka mahali ambako anataka sasa Mungu afanye mabadiliko. Nuhu akapeleka sadaka, akaiteketeza. Mungu akaiona ile sadaka ni sahihi, maana ilikuwa ikinukia vizuri. Kumbe kupitia sadaka, Biblia inasema Mungu akafanya agano na Nuhu, akamwambia sitaangamiza tena mwanadamu. Na huu upinde wa mvua akauweka. Upinde wa mvua alipoweka akasema itakuwa ni ishara ya agano langu kwamba sitaangamiza tena nchi. Na Mungu anasema nami nitalikumbuka agano langu nililofanya na ninyi, na kila wingu litakapotanda juu ya anga, Mungu ataitazama ishara hii atakumbuka. Mstari wenye nguvu sana ni pale anaposema mimi nauweka upinde wangu winguni. Kwenye wingu alipoweka ule upinde akasema wingu litakapotanda, wingu likiwa limetanda, upinde wa mvua ukionekana juu ya wingu, inamaanisha Mungu anaghairi tena hata inyeshesha mvua ya kuathiri wanadamu. Ni sawa na ukipeleka hii sadaka pindi ambapo ile roho inakuijilia, inakuvuta ukanywe pombe, hii sadaka inaweka kumbukumbu mbele za Mungu. Wingu kujionyesha kutanda, wingu kutanda maana yake ni kama mtu anapoanza kuona tamaa inainuka kwake, ila ule upinde ukitokea kwenye lile wingu inamaanisha ni Mungu mwenyewe anaamua kukuzuia. Sasa Mungu anaweza kukuzuia kwa vitu vingi, kunyima amani juu ya hilo jambo ambalo unaendelea kulifanya. Sasa sadaka hii ya agano iko hivi, sio sadaka ya kutoka umpelekee kuhani au mchungaji achukue katika matumizi yake, labda anunue unga, labda atumie, aweke mafuta ya gari, aweke na vitu vingine. Ni kweli atafanya hivyo, naye ni mwanadamu, lakini ile sadaka itakosa nguvu. Sadaka ya agano inamaanisha inatakiwa ikae, ibakie na ishara. Ule upinde wa mvua hauondoki mpaka hivi leo. Sasa unachotakiwa wewe kufanya ni kuchukua sadaka yako, nunua kitu ambacho kinaishi na kile kitu kipeleke katika madhabahu ya Bwana. Nunua kama ni kinanda, peleka madhabahuni. Nunua kama ni kiti, peleka madhabahuni. Kama ni tofali, nunua, peleka madhabahuni. Hichi kitu naongea ni very powerful na ni siri kubwa watu hawafahamu, kwa sababu unapopeleka sadaka inayoishi kwenye madhabahu inakurahisishia wewe kwamba hata kama mchungaji wako amelala, ila Mungu yuko macho, na kwenye hiyo huduma au kwenye hiyo madhabahu wako wafukiza uvumba. Kuna watu wanaingia hapo kwa ajili ya maombi, kuna watu wanaingia hapo kwa ajili ya kuhudumiwa. Kwa kila wanapoingia na kutoka, we pale unakuwa umeweka kama mtu mwenye shareholders, unakuwa umewekeza kitu ambacho kinatoa asilimia kwako. Na Biblia inasema mshtaki wenu yuko macho akiwashtakia usiku na mchana. Ile roho inapokuja inataka ikushtakie kwamba we ni wa kwao, unatakiwa uendelee na hiyo tabia. Sasa taarifa zikienda katika mashtaka, na Mungu naye atatoa affirmation ya kwamba huyu mtu sio wa kwenu tena, anamilikiwa na hii madhabahu. Adui akiangalia hivi, ile nguvu ya ukoo ikiangalia hivi, kwa sababu na yenyewe ni nguvu ya madhabahu, inaona madhabahu nyingine Ndio inakumiliki. Ukifanya hivi ninavyovielezea, ukivifanya hivi ambavyo navielezea, hauwezi ukashindwa na hiyo roho hata siku moja. Ukiwa hujanielewa katika vipengele hivi nilivyovielezea, unaweza ukanitafuta nikuelezee na nitakuombea, na Mungu atabadilisha kabisa maisha yako, na utaenda utabarikiwa na utafanikiwa na utamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa sana. Amen. Barikiwa sana.